Good morning to you, Kenyan citizens. I hope that you are doing well. I hope Kenya inawapeleka vizuri. Well, welcome. This is the Current Affairs segment. It trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho hapa studioni, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. And you know, politics tunasema never sleep, so stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
See, you look good.
Nashukuru Mungu.
Umeamua kukaa smart, hata economy ikaje, lazima you look good.
Lazima tujipe nguvu.
Ni kujipa nguvu.
Ni kujipa nguvu kabisa.
How are you doing? Salimia watazamaji.
Nataka kuwasalimia na kuwakaribisha kwenye show. Tuzidi kuwa pamoja. Let us see what is happening, enlighten ourselves, help each other to understand what is going on. And I know that tutaendelea vizuri.
Lazima tutaendelea vizuri.
Yes.
And you know, each and every morning must give our viewers inspiration, motivation, and that comes from the word of God.
Yes. Yes. Yeah.
And the verse of today comes from, that is Proverbs 19:21. It says, "Many are the plans in a personal heart, but it is the Lord's purpose that prevails." The Lord's purpose. Mr.
Yeah.
Kimotho, do you know the Lord's purpose in your life?
One of the assurance, if God has given you good health, amekuamsha vizuri, it means that there's a lot, you already have a purpose.
You have a purpose.
That is an assurance. Yes.
And you know, we need to have Christ in our lives. Unajua kuna ile purpose yenye Mungu anataka tuishi. Unapata people are living other ways instead of living according to the purpose and the fulfillment of what God desires us to live as Christians. Kumaanisha we need the Holy Spirit in our lives to guide us into the way that God desires us to be.
Yes. Yeah.
Yeah.
So it's a very good word. And it shows us that in everything that we do, as long as you recognize God, as long as you make God your first priority, everything that you do is going to be well.
Yeah. Yeah, for our viewers, make sure that in everything that you do, either work, either family, either friendship, make sure that you learn to involve God in everything. Make sure that God, apart from the decisions that you make, the desires of your heart, make sure that each and every time you make that decision, make sure that umeuliza Mungu, kunaenda aje, making sure that you involve God in everything, right, Mr. Kimotho?
Yeah, and it is one of the best things because when you give everything unto God, it's just an assurance that things will go well. And we are also grateful every day that the word of God keeps encouraging us, especially in our nation, in everything that we are moving on.
Yeah.
The word of God is what now will help us.
Yeah. Yeah, we need the word of God, even our leaders, our nation itself.
And actually, that's why we say that actually these words were said by King David.
By King David.
He was a leader.
He was a leader.
So our leaders should always give us encouragement. They should be the first in, yes, our MCAs, our MPs, our leaders, they should be in the forefront to give us the word.
Hi, our MPs, MCAs.
Yes.
Lazima viongozi wafanye. Wewe mpendwa mtazamaji, does your MCA? You know, David as a king alikuwa na encourage watu wake. I don't know if the leaders wao wanafanya hivi, Mr. Kimotho, but I believe this is what they should be doing each and every day. And I say this is the current affairs, and this is to make sure that you stay updated of what is happening. That is in our country, in politics, in government, in leadership. This way we uncover the stories behind the news itself. So stay tuned as we break it down right here, right now with Bwana Kimotho. I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And what are the top stories on your page one of?
Yeah, we had a cabinet reshuffle. I think it is you can twice or third, eh?
Yeah.
And each and every cabinet, that is each and every CS alikuwa na his or her own way ambayo alikuwa there was something ambayo ilitokea to the public, eh? There is one CS ambayo alijulikana sana. There was a time alikuwa anasema the watch is worth something, the suit, the shoes, even the belt, na akavuma sana wakati huo. And then kukakuwa na reshuffle ambayo ilifanyiwa. CS Murkomen akarudi akapelekwa sasa kwa interior because alikuwa kwa transport, akarudi akapelekwa kwa, that is a youth and sports, then akarudi sasa amepelekwa sasa kwa interior.
Yeah.
So kwa interior now sasa wamejaribu sasa to gauge his work. So the newspaper today inasema below average CS.
The interior, that is the interior CS, Kipchumba Murkomen, is remembered for his flashy and expensive clothes and jewelries that,
Pardon, you said for his what?
yeah, for his flashy and expensive clothes.
Flashy. Oh my goodness. Expensive clothes.
Yes, and yes, he's remembered for that.
He's remembered for that? Oh my goodness. That's not good, Mr. Kimotho.
Than effort to combat runaway insecurity in the country.
Wait, imagine being remembered, your leader being remembered for flashy and expensive clothes.
He is the one. Ni yeye alituonesha akasema saa ina worth, sikumbuki ilikuwa how much, belt pia worth more than 100,000 Kenya shillings, the suit, the tie,
Hizi pesa ni za kina nani, Mr. Kimotho? They look good.
So inaonekana kamshahara iko sawa na iko poa na haina shida.
Mshahara iko sawa. Hawaumii mambo ya tax.
Haizi because
We're having an expensive watch as a leader being remembered because of, imagine your leader being remembered because of flashy, eh? Looking flashy and expensive clothes, worth millions.
yeah. Yes. Yes. So that is what is being remembered for.
Wow, Mr. Kimotho. And still bado unasema tupatie our leaders time.
Yeah, they still have more time.
Mr. Kimotho, why still sticking to that thing and giving them time?
Yes, they still have more time. We still need to see. We still need to see a lot from them.
And looking good and flashy, being remembered for that?
Yeah, maybe it's a good thing. Maybe presentation.
No!
Maybe in the ministry.
Presentation and Kenyans are suffering out here. Kenyans are suffering. Watu wanalala njaa, Mr. Kimotho. Watu wana struggle for school fees, tax iko juu, but these people are being remembered for this.
Yeah, that is what now he's been remembered for, especially wakati alikuwa in those two dockets. That is the transport and maybe now the sports.
Transport, you talking about transport?
Yeah, he was the minister for, he was the CS for transport, and pia akarudi akafanyia reshuffle akawekwa kwa, that is kwa youth and sports. Then from there sasa ndiye amepelekwa sasa kwa the interior.
Wow.
Yes.
Sasa sasa amepelekwa hapo.
Sasa amepelekwa kwa interior na sasa hapa sio mchezo because this ministry is a very key factor ministry.
But you know me, I'm wondering if a leader is being remembered not for doing good deeds, tuseme vitu zimeleta impact kwa wananchi, why reshuffle this person umpeleke kwa kitu yenye ni critical? Mr. Kimotho, why?
I don't know the reason as to why.
Nani ufanye hizi decision?
Yeah, this decision inafanywa na president himself.
But we thought that he has the 50 plus advisors, ama?
He's the one who does the I don't know the work of
Decisions ni yeye make zote. Si kuna the 50 plus advisors.
maybe there are some decisions ambao anafanya, maybe anapatia the advisors ama maybe wanafanya pamoja. I don't know, I'm not sure of it, but the final decision lies with the president, especially comes the issue of CS.
Yeah, supposed to say sasa, Mr. Kimotho. Mimi, I want to hear your views on this, Mr. Kimotho. A person is being remembered for flashy and expensive clothes.
Yeah.
Mnamtoa kwa hiyo department yako, mnampeleka to a critical one.
Yes.
Does that make sense?
According now to how things they are right now, he's been graded as a below average CS. That is now the unfortunate thing.
Below average.
Yes, because wakati amewekwa kwa hii docket, sasa kumekuwa na mambo ambayo imefanyika pale. Kumekuwa na rise of insecurity ambayo imekuwa pale. Like for example kama kule, that is the North Rift, umeona watu wamekufa, kumekuwa na bandit attacks zimekuwa ziko pale. Then kumekuwa na advisory ya US, wameadvise their citizens to limit their travel to a region due to insecurity. Then also at the same time pia tumekuwa tukiona that is Kenyans are always wamekuwa wakiishi na uoga sana, especially the issues to do with abduction.
Yeah, that's true.
You can see even the picture here, the CS amepigwa na the mother ya ule kijana anaitwa Brian, ambayo that is alisemekana alipotea huku, that is Lake Nakuru.
Yeah.
Kulikuwa na ile issue ambayo ilikuwa pale. So there are so many things ambazo nao zinakuwa associated na this docket, and that's why now anakuwa associated wakati alikuwa pale na saizi vile ambavyo ako kwa hii, that is kwa this ministry. Na kuna haya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa, the issue to do with terrorism, the issue even to do with the violence ambazo zimekuwa pale, and so many other things ambazo zimekuwa hapo, na security imekuwa ikilapse so much.
Okay.
Then at the same time pia tumekuwa tukiona kuna a lot of that is a police brutality ambayo imekuwa ikiendelea pale. So that is now what he's been associated with.
Oh my goodness, it doesn't sound good at all.
It doesn't sound good at all because hii ministry is one of the serious key ministry.
Yeah, that's true, because iko na impact pia kwa wananchi.
And yeah, and it needs a lot of seriousness. It needs a lot of action more than talking. Yeah. And also at the same time it needs assurance from the public, because now tusipokuwa assured na this ministry ya kwamba inafanya kazi yao vizuri, kutakuwa na so many negative things ambazo zitakuwa pale. Ukumbuke pia kulikuwa na some Al-Shabaab attack ambao walienda wakachukua village. We don't know how our security forces mahali walikuwa.
Yeah.
So and he needs now to up his game completely. Na sasa ajue now this ministry is one of a kind ambayo inafaa iangalie kwa uangalifu zaidi, because now ikiwa na lapses, unaona kama sasa now the US wametoa advisory to their citizens, they should now avoid coming so much to our nation because of what now is being displayed, which is not good even to our tourism.
Yeah, that's true. You know, this is going to affect the area ya tourism.
Tourism itaenda chini na ilikuwa completely,
It's going to be affected. It means kwa hivyo kutakuwa na pesa hizo zilikuwa zinakuja za tourism hazitakuwa.
sasa zitapungua. Unasikia wameambiwa wapunguze.
Wapunguze.
Yeah, wameambiwa wapunguze. So unaona wakiambiwa wapunguze, unajua sasa wanaanza kutafuta the alternative options that are there.
Yeah. Other places, other countries.
Yes, and other countries. So it's something that now he needs now to do, and we need now to see him now coming up.
Yeah, apart from looking good and flashy, and expensive, awak kwa hizo maneno, Mr. Kimotho.
Hatuna shida na kuvaa,
Yes, but you know,
hatuna shida na hiyo yote, but tunataka i reflect sasa kazi.
But imagine they're saying that he's being remembered for that.
Yeah, that is what he's been remembered for in his previous, that is ile allocation alikuwa amepatiwa ya the ministries.
Unaona? Unaona?
So we hope that now sasa atakuwa remembered na something else to this ministry.
Yeah, something else apart from looking good. And now let's get to other stories. You see, they're saying that revealed legal fees scandals in counties. And they're saying that a county paid a law firm that is 10 million to defend a civil case where a plaintiff had sued that is for 1 million in damages in a textbook case of misuse taxpayers' fund by devolved units. And the Auditor General, that is Nancy Gathungu, right, said that this is replicated across the country, with senior officials often ignoring set guidelines despite having capable in-house lawyers who can take up some tasks.
Yeah.
Now, that story is in page 4 and 5.
So that story has been there and it's very unfortunate because the other time tulikuwa tume highlight na tukaona the counties wamekuwa wakifungua, wengi wamekuwa na 100 plus, 200 plus bank accounts. Then tukarudi tukaona wengi wanatumia now a lot of money to deal now with the court cases. And some of these cases unaona wanapeleka to their private firms ambazo ziko pale, and yet we have some the attorney general of the county, the lawyers, the county lawyers, they are there. Kwa nini hawatumii hao? And actually ukiangalia hiyo pesa ambayo inatumika kule, it's a lot of money. Pia wana misuse, wanaitumia vile ambavyo haifai. According now to how we have read now to that newspaper, it means that the counties need now to stop now the misuse of the public funds.
Because ameandika county legal fees, kuna Nairobi that is 21.37 billion. We have Kiambu that is 517.3 million. Kila county ni million, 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 million. Mr. Kimotho.
And that's why wakati kulikuwa na ile, that is wakati counties zilikuwa zinakuja, zilikuwa zimepangwa vizuri, kila mfanyikazi ako na kazi yake. So if sasa kama kuna hii pesa ambao wanapeleka to the private firms, and yet kuna wale ambao wameajiriwa na county na wanalipwa mshahara kufanya hiyo kazi, si basi wanafaa wavutwe kazi,
Yeah. Watoke kwa ofisi sasa because
watoka kwa ofisi. And now the other issue is that utakuta hizi private firms, they are always associated with them. Yeah, indirectly ziko associated na wao.
Yeah, that's true.
So utaona it's just a misuse of public funds. Na hizi funds kama zingekuwa zinapelekwa to the hospitals, kama zingekuwa zinapelekwa now to other places, yeah, maybe other activities kama kuweka street lights na mambo na maji na mambo mengine, zingekuwa zinatusaidia.
Yeah, that's true.
And that's why unaona now the Auditor General akisema ukweli anakuwa criticized every time.
Yeah. And I hope she'll not be impeached soon.
Even if they impeach her, she has already done her work.
Because that is what happens.
Hata wakimuimpeach ashafanya kazi yake.
Yeah. Ye kazi yake inaonekana.
Watu washajua, sisi tushajua, Kenyans washakuwa alerted na wanajua.
Yeah.
Yes.
And now on other stories, let's dive into the health sector. But tujataja health, that is kuanzia Monday.
Least round hiyo wamejaribu kidogo.
No, because si eti ni good news, Bwana Kimotho.
Maybe wanatengeneza mambo.
Wanatengeneza mambo, that's why tujapata health that since Monday. That is the national news, and they're saying that cancer patients in crisis as can drug shortage bites nationwide. Let me read a little bit. They're saying that cancer patients across the country have been left stranded over a month as a creeping shortage for a crucial radiator has brought a vital diagnostic scans as to halt laying detection treatment in monitoring the disease. Na tunaona tu bado health hawajaongezewa pesa.
But unaona wanajaribu.
Wamejaribu kweli, Bwana Kimotho.
Yeah, they are really trying, eh? And unajua na wakati tulikuwa tunaongea mambo ya priorities, eh? Tulikuwa tunasema if the only issue with our nation is wanapeleka funds kwa vitu ambazo maybe zinaweza ngojea kidogo.
Priorities.
So kama wangekuwa wanapeleka funds now, maybe now for example kama vile walikuwa wamepunguza pesa, wa allocate more money now to the health sector, tungekuwa na so many machines za cancer, deal with the cancer patients.
Yeah, that's true.
Tungekuwa na so many machines ambazo ziko pale, hakungekuwa na hii shida ambayo ingekuwa pale. So it's something that they need now to up and they need to do, especially kama saizi tunaelekea kutengeneza budget.
But then these people are timely. Budget inakaribia.
Wanajua kutime.
Budget inakaribia, Mr.
Wanajua kutime, wanajua kutime.
Kimotho.
So but pia tumeona wamekuwa criticized sana, especially now the CS for health, na anajua now she is going to do her best.
She's going to do her best.
Yeah, she is going to do her best.
And I hope health sector itaongezewa pesa.
We are really hoping that. Yeah, kulingana ile outcry imekuwa pale hadi tukiangalia hapa kwa Senate tunaona bado wakiraise the same issues.
Because you, yeah.
We are hoping that more money is going to be given to that docket na pia proper usage of the money ambao the department itapatia watatumia vizuri kwa vitu ambayo inafaa.
Yeah. Now on your standard, what do you have?
So more pain for taxpayers as MP back to meeting in posh hotels. So tuko na Bunge Tower, na Bunge Tower ilikuwa imejengwa so that ya ku accommodate all the meetings. That is for both the National Assembly na pia the Senate. That's why inaitwa Bunge Tower, ijakuwa specified, so wote wanaweza itumia. Na kumekuwa na zile the parliament committees zimekuwa pale, so walikuwa wametengenezewa ndio mambo yao wanafanyia pale. Pia to ease time, pia issue to do now with information. Unajua unaweza fanyia maybe kwa hoteli information na maybe ambao walikuwa na discuss pale ikuwe exposed outside na mambo mengine kama hayo. Pia Bunge Tower tu iko tu pale, so ni kutoka tu from parliament wanaingia pale.
Parliament wanaingia Bunge Tower.
Sasa now despite now ya a lot of billion was zilitumika sana kutengeneza now the Bunge Towers. Sasa inasemekana ya kwamba sasa ati kuna wako short of haitoshi, na ukiangalia Bunge Towers ziko na a lot of rooms ambazo ziko pale, so wamerejelea their meetings to other hotels ambazo ziko pale, and it's going to cost us a lot of money.
A lot of money. Na hizi pesa, a lot of money, ni za kina nani? Let's be clear, Mr. Kimotho.
Still it goes back to the mwananchi because kwa watatoa wapi hii pesa na si yao itoke kwa mfuko.
Hawezi toa. But then siwachange because siwachange watumie pesa zao.
So kuchanga. Wewe unaona wakichanga kweli?
Yeah, they can do a fundraising because I don't think this is a priority, sir, Mr. Kimotho.
But unajua at the same time wanasema lazima waendelee na their activities.
Which are?
Yeah, kama Senate tunaona sasa ilikuwa ina that is wanaita the CS for health akuja elezee. Kuna other committees ambayo ninaona hapa za blue economy, kuna zingine that is za issue to do with the insecurity issues to do now pia na bado na budget. So they need to hold these committees because it is upon now these committees, ndio hata governors huwa wanaappear pale wanaulizwa maswali vile wametumia funds. That is kama huyu Nancy Gathungu pia naye anaappear pale. So each and every committee inahitaji sehemu yake ya kufanya nini, ya kufanyia kazi.
Kwa hivyo you support this? You think this is genuine? Because it's so timely, close to the budget. Meaning wanataka iwekwe hapo, Mr. Kimotho. Na ni wananchi watagharamikia hii. It doesn't sound like a necessity. Mbona sahi? Why are they complaining? This Bunge Tower has been there the whole of last year.
Yeah, it has been there.
Why are they complaining sahi budget ikikaribia?
Na unajua hii Bunge Tower ilitumia 9.9 billion.
We're talking of billions.
Yes, 9 point, tutasema billions tunawaachia millions.
Tuna billions, millions ni za wananchi, billions ni zao.
At least watuachie million, yeah, millions watuachie tucheze cheze nazo hapo tufurahie kidogo. Billions bado tumewaachia. So despite the Bunge Tower kutumia 9.9 billion Kenya shillings, bado wanasema haiwatoshi.
Imagine itabidi, me I would say itabidi watoshe. That is on my side. I don't know what you have to say.
But unajua it's very simple. Because haimaanishi ati watu nini wabunge wote wanaappear to all those committees. It's just a matter of wanafaa kuwa na timetable yao hata wao.
Yeah, that's true.
Wanafaa wajue the number of rooms zile wako nazo, wanafaa wajue leo ama hii wiki kutakuwa na these committees ambazo zitakuwa hapa, unaona?
Tunakutana, hawa wanakutana. Yeah.
So it's something ambayo iko simple, but sasa wote ikionekana sasa ni kama wote wanapotelea huko, wataki kufanyia mikutano yao huko.
They want a bigger place.
And this Bunge Tower iko na kila kitu, kila kitu iko hapa.
Kila kitu.
Na unakumbuka huku ndio walipotelea ile siku ingine wakati kulikuwa na, that is the Gen Z demonstration, yes.
The Gen Z.
Na ukiangalia hata kule ndani unaona venye imetengenezwa vizuri.
Personally, I say this is not a priority at the moment. I don't know what Kenyans think about that. Because you said ilitumia that is 9.9 billion.
Yeah, 9.9 billion Kenya shillings.
And now wanataka iongezewe, and we have priorities, things to do like health. These are the representatives of Kenyan citizens, Mr. Kimotho. But I thought priorities watasema, Wakenya wanahitaji hii na hii na hii na hii. Wacha hii pesa iende hapa.
Yeah. So we are really saying that it is not that we are not supporting that our support the other hotels, eh? But at the same time they should minimize their usage, eh? Because hii pesa ambayo, the 9.9 billion, ujue bado ilichukuliwa kwa nini, in a loan, eh?
Yes.
Kwa loan. Kwa hivyo ni si bado tunalipa.
Tunalipa, hiyo ni loan, unaona?
So yeah, so wanafaa tupunguzie mzigo.
Let's say hadi tumeanza kwenda Japan.
Yeah, na ukumbuke pia Japan, unakumbuka kuna nini walichukua pia. So hii ni kitu ambao pia wanafaa tupunguzie hizi expense ambazo wako nazo. They should now utilize this space very well.
Yeah. Imagine this, hii burden yote inaangukia the common mwananchi.
Na
Wanasema watajenga, hii ni mwananchi atajenga, Mr. Kimotho.
so actually, and that's why tunasema mambo to do with priorities. Yeah, because already now hii building ukumbuke ishamalizika, wamekuwa wakitumia pale.
Yeah.
So they should now arrange themselves just to utilize it the way it is. Hii pesa ambao wanaenda kukomboa nayo hoteli ya kufanya meetings na kuna rooms hapa, hiyo pesa ienda kwa health.
Itabidi iende kwa health, iende kwa SHA.
Yes.
We need to hear SHA is functioning, it is no longer staggering.
Kabisa.
Because hizi pesa, hii ni wastage. Imagine a common mwananchi paying this. And these are the representative wa Kenya waliamka asubuhi na mapema. After being given promises, we present you here that this will happen, developments will happen.
So hiyo ni kitu wanafaa waiangalie.
Yeah, and let's now dive into politics, Mr. Kimotho. No politics, we usually say it never sleeps.
It's the order of the day.
Kenya 24/7 country.
Hata tukiweza ikosa hapa tunaweza gonjeka hiyo siku. Tunaweza jiuliza kwani leo kuna nini?
Because of politics, what happened?
Kwani leo nchi yetu imefanyiwa nini? Ama waligeuza usiku?
No. On the politics side, now this is addressing that is the president. I can see they're saying that as Ruto's Mount Kenya allies prepare way, Gachagua, that is the former deputy president, men dismiss the tour.
Yeah.
And they're saying that political leaders from Mount Kenya region, allied to President William Ruto, have retreated their backyards to prepare the ground for the forthcoming development tour by the president has led to a series of meetings with the region's elected leaders that is at State House, Nairobi, as a part of his consultations before kicking off the week-long tour of the region that swept him to power in 2022, but has since turned hostile following the impeachment of the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, and alleged unfulfilled pre-election promises. They seen that story is in page 10.
So I think the story ina attach na the president kuvisit Mount Kenya.
Yeah.
And it is the same story ambayo iko kwa Standard page 5.
You also have the same story?
Yeah, it is, yeah, hata iko hapa ukiangalia hapa imeangazia that is the governors wa Mount Kenya alikuwa amehold, alikuwa amekutana na wao kule State House, eh? And it is still the same thing because pia tumeona some of the leaders wakicome out. So, kuna wengine ambao wanasema that pia it is too early, angengojea now the political temperatures ziweze ku cool down.
Cool down.
Yeah, because unajua bado watu wako na hiyo issue ya the impeachment ya Gachagua. Then kama juzi kuna huyu mbunge ambayo pia kuna usemi sana kule Murang'a ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, kulikuwa na alitolewa kwa ile committee. Na pia tuliona waki abscond in that is the launch ya kama sasa alikuwa ametengeneza administration block. The DC mwenye ametengenezewa hiyo block hakuappear. The chiefs hawakuappear kwa sababu walipewa instruction wasiende. And yet ni wao wametengenezewa that block ambayo iko pale. So ukiangalia some of these issues, inaleta msukumo msukumo ambayo iko pale. So it is also the same thing ambayo ninaona hapa. And actually kama hapa kuna nini naona wakiangazia wakisema a women rep whose allegiance belongs to the president said that her issue was that wa postpone the tour. She said the government had started new project in the region and in the bid to remove the Kaongo tag ambayo bado iko kwa watu. So some of us are on the view that it is high time the president departs from inspecting projects, launching projects done by the national government, that is the NGCDF, relaunching the already launched projects.
Relaunching.
Yes.
Relaunching meaning this is not, unajua alisema, unajua ile alisema ni new projects.
Yes. They already launched. They already launched.
Unajua ile alisema ni new projects.
Na ukiangalia huyu hawajamtaja jina, but wanasema ni one person associated na the president.
Yeah, na pia hapa kuna mtu hajataja Mr. Kimotho, alisema ati nobody should claim to own mountain and use the word mlima to propagate tribal politics.
Yes.
We shall rally behind President Ruto in his efforts to unite the whole country, and we shall reject Wamunyoro. And wameweka into bracket Mr. Gachagua and his divisive politics, said that is Mr. Rindikiri during the launch of the construction of a 56 million market in Timau Market in Meru County. Yeah.
So he's one of the person that is associated with the president. That's why now anajaribu ku counter attack the words ambazo the former deputy president alikuwa amesema, because the deputy president amekuwa akionyeshana ya kwamba now that the mountain ama mlima it is locked, and that is now, na pia amekuwa akionekana akijaribu na kuelezea the president that he needs to do a lot because yeye alishauguza na hakufaa kuuguza. Na according now to zile statements zimekuwa pale, that's unaona that leader anajaribu kufanya those ku react on that way. But all the same, tumekuwa tukiona that according now to the visits za president, inaonekana Mount Kenya iko na msukumo msukumo fulani, and it has not been that easy on his side. Na that's why ukiangalia unaona imebidi akutane na wale governor wafanye mobilization. Do you know hata wale watu kuja huwa wako mobilized?
Mr. Kimotho, oh, really?
Yes, wanakuwa wako mobilized.
Okay.
Hakuna mtu atatoka tu. Wale wengine huwa wanakuwa wako pale ni kwa sababu wanatumia hiyo barabara wakashikwa na jam. Wengine biashara zao ziko pale.
That's why they are there.
Yes. Kwa sababu sasa biashara yako iko hapa, inabidi tu unatokezea kwenda kujiangalilia what is happening.
Unasikiliza.
But 80% ya wale ambao wanakuwa, especially wale wanakuwa pale wakiongea sana na wakipiga kelele, wengi wanakuwa wako mobilized na these leaders. And that is something that we know has been happening.
And now,
So that's why unaona sasa kumekuwa na hiyo issue. And that's why unaona hata akifanya mikutano bado ground kule ina sound different because whatever is happening there is not something ambayo iko that genuine.
But it feels like the cake is too big because naona hata imetengenezewa banner imeandikwa "Karibuni Mlima" with the picture of the president and the deputy.
Okay.
Yes.
Ni sawa, wacha watengeneze and everything, because nilikuwa naona pia hata maoni ya Wakenya pale kwa TV, unaona wengine wanasema ni sawa atembee, wengine wana criticize, wengine wanasema ni sawa akuja tembee, lakini atuambie kama zile projects zenye alikuwa ametupromise kama bado zitaendelea. So kuna hiyo mambo ambayo ukiangalia pale kwa ground, unaona bado kuna that issue. But we also welcome the visit. Let him visit that part of yeah, wacha aende visit akutane na wale wananchi ambao ali
Mlima. Alaunch hizo projects mpya, na because here they also saying that the old ones still
Yes, aende zote awaambie, because wananchi ndio the boss. Hata yeye mwenyewe alisema nyinyi ndio, yeah, nyinyi ndio the boss.
The boss. Okay.
So aende akutane na the boss kule kwa ground, aende awaelezee kile amefanya, aende awaexplainie vizuri mambo ya SHA, aende tuone atawa promise juu watu.
Because you remember the deputy president akisema that alisema ati lakini tumekukaribisha lakini come with the explanation.
Yeah, unajua hiyo lakini ilikuwa ya kumprepare on what is on the ground. Na pia kwake angechukua kama Mkenya, angeenda angalie hii lakini nimeambiwa ni kwa nini, kwa sababu kule wanahitaji hii, wanahitaji barabara, wanahitaji hospitali, wanahitaji mambo ya SHA, wanahitaji mambo ya ID, wanahitaji mambo yale mengine.
Okay.
So kama Nairobi aliwaambilia mambo ya chapati, so wanafaa angalie ni nini.
Watu wanangoja.
Yes, watu wanangoja. So lazima aangalie Mount Kenya ni nini, ni mashini gani ambayo atawaletea ama ni promise gani maybe ambayo atafanya nini, atafanya.
Hata ama pia watapewa ya chapati pia. You never know.
Kila region kuna ile kitu ambayo inakuwa preferred in that region.
Kuna need yenye aliona ya Nairobi ya chapati, eh? Because you said kila region.
Kila region iko na ile kitu ambayo,
Yeah, because the president said that we are aligning national and county government priorities to accelerate our development agenda, effectively addressing the needs of our people and drive inclusive growth.
yes.
So that is part of the tour. Yes.
And unajua, yeah, anafaa afanye mambo makubwa because aliambilia watu sana, na pia that is the former president, kuna projects ambazo alikuwa amezianzisha na yeye mwenyewe pia ndiye alikuwa amekuja kulaunch hizo project akiwa deputy president, na akasema ni umeona tumefanya, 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 tumefanya.
Growth. Yeye mwenyewe tu.
So some of those projects ambazo alikuwa amesema tumefanya, tumefanya, zingine bado hazijaendelea. So anafaa kuje sasa aelezee wananchi kinagaubaga, just the people of Mount Kenya, you welcome the president, wacha akuje atue, let us hear what now the government has for us in the, yes, and how they are going to accomplish it in the remaining time.
For us, as citizens, probably there are people watching us from Mount Kenya. We really want to hear from you. Ito yenye president ana visit there, Mount Kenya. What are your expectations? Mr. Kimotho, tuambie expectations zao ni gani?
So expectations zao saa hizi sasa, wacha niziconnect na the story ambayo iko hapa.
Oh, there's a story connected to that.
Unajua sasa Nairobi wakati waliwaambilia mambo ya chapo, unajua Nairobi ni city, so hao hawana shamba ya kulima.
Yeah, it is a city.
Nairobi is a city, hakuna. Aya, so hao hawana shamba ya kulea ng'ombe na mambo yale mengine, livestock, eh? So that's why maybe aliwaambilia hiyo mashini. So akikuja kule mashambani, kwa sababu huko ndio chakula inatoka ikienda kule city, kuna mambo anafaa angalie.
Yeah.
Sasa kama saizi kuna crisis in the soil fertilizer shortage
Fertilizer.
and depleting land, that is a risk food security. So hiyo ndio issue ambayo maybe sasa anafaa angalie, because kama saizi kuna crisis, eh, ujue saizi ndio wakulima wanajitayarisha kupanda, saizi ndio wakulima sasa wanaanza kutengeneza shamba zao na mambo yale mengine.
Yeah, that's true. Yeah.
Then sasa kuna issue ambayo imekuja ya shortage ya fertilizer.
Shortage. Kwa hivyo atapatana nayo pia.
And it's sasa hii ni issue ambayo anafaa akuja aiangazie kule sana sana, because sasa saizi ndio watu wanajiandaa, na saizi hakuna kitu ingine watu wengi priority yenye wako nayo saizi ni vile watapanda, vile mvua imenyesha saizi, vile watafanya na mambo kama hayo, kwa sababu sasa asiposhughulikia mambo ya fertilizer, kuwe na shortage ya maybe now after some few months kutakuwa na shortage ya chakula. So na unaona sasa kama that is now wale watu ambao wako kule, tunaweza sema nazo kama katown ama city, wanategemea wale watu wako kule kwa mashamba kwa sababu ya mavuno yao ambayo yako pale.
Yeah, that's true.
So na kuiangalia kama saizi wakulima wanalia sana.
And agriculture is the biggest supporter of our economy in Kenya.
It is, it is, it is.
Agriculture. Yeah.
Hiyo ndio imetushikilia sana. So ukiangalia hapo wakulima wanalia not only in Mount Kenya but in other places ambazo ziko hapa pia. Tunaona that is wakulima huku Nakuru bado wanalia, wanasema kuna issue to do with the fertilizer. Pile pia kule Uasin Gishu pia naona hapa pia the same thing pia wanalia hapa, and it's something ambayo inafaa iangaliwe. Na pia at the same time pia kuna the issue now to do with the soil, because tumekuwa tukiona that is the extension officers wakimove around wakiweza kupima mchanga, because unakuta umepanda mahindi sana, umepanda maharagwe sana, na hiyo mchanga imezoea hiyo sana.
Yeah.
So ndio maana wanakuja wanapima, Unaangalia, wanasema hii yako inahitaji DAP fulani, kiasi hii inahitaji fertilizer fulani, kwa sababu unaweza kuwa unatumia the same method, the same formula kila mwaka, miaka nenda, baada ya miaka 5, then mazao inaenda ikireduce.
They should do that. Yeah.
So kama shamba yako wanakuja wanakupimia, wanakuambia hii yako, kama for example yako ilikuwa inahitaji 10% of this, wanakuambia increase to this to 20, because already the soil haina ile nguvu na haina zile nutrients ambazo ziko pale.
Ikireduce, yes, that's true. Yeah.
So these are some of the things that the president need now to assure those people ambao wanategemea nini mazao.
Umempe Mwakenya, Mr. Kimotho.
Yes.
Umempe Mwakenya. Umempatia Mwakenya, but that is what the people of Mount Kenya would need, probably.
Nini? Yeah, tulisema si kama Kenyans, we have devoted ourselves to give free advice to the government.
To the government, apart from the 50 plus, kuna sasa Wakenya.
Yes. Yes, pale kwa brackets sasa tunaweza kuwa included pale ya kwamba hata sisi tumejitolea kupatia.
50 plus, then Kenyans into brackets.
Yeah, yes, yeah. Wale wako the government of Kenya advisors, now the Kenyans.
Okay.
Yeah, na Kenya sasa tuko hapo ndio tunaweza kupatia the free advice ambayo iko pale. So this is something ambayo anafaa address, because hii ni kitu ambayo tunaona wakulima wakilia, and we are hoping that even the CS himself is going now to take care of these situations.
Yeah, and on other stories, that is page 23 of my Daily Nation.
Yeah.
Kuna cartoons zimechorwa hapa, Mr. Kimotho. Kuna picha ya baba amekaa kwa kiti, na kuna mic hapo. Then you can also see parliament imewekwa kando. Then imeandikwa, "Really? I'm not part of Ruto's government." And they're saying that 175 billion for roads, a game changer. We're talking about 175 billion. Let me read a little bit of what they're saying.
Okay.
They're saying that here's the news. The government will shortly be going to the rooftop to announce that it has clinched a deal that will enable a release of estimated, that is 175 billion, to be injected into the budget of the troubled road maintenance sector by any measure. This is going to be a game changer because on the cards is an injection into road maintenance equivalent to this year total annual budget for the whole road sector. 175 billion for road maintenance, Mr. Kimotho.
I told you timings.
The timings.
So saizi kila ministry inajaribu kufanya nini?
To make sure that wamepewa hizo pesa.
Wamepewa hizo pesa. But I would wish that every revenue ambayo inakuwa collected inaweza enda to the specific work that has been designed for. For example, kunakuwa na ile fuel levy ambayo in every liter ama that is of petrol and diesel, kuna ile the levy ambayo unakatwa pale. So hii pesa kama ingekuwa yote wakati inakatwa yote inatumika kwa barabara, I think saizi hatungekuwa na potholes ambazo ziko pale. Because unakuta kuna ajali ambazo zinakuwa generated na vile barabara iko. So kama hii pesa ingekuwa inatumika hivyo, hatungekuwa na that issue. Ile revenue ambayo inakuwa generated now from the health sector, kama ingekuwa inatumika kwa health, ingekuwa iko sawa.
Yeah, health could be function, even SHA ingekuwa ina function.
Hiyo yake peke yake. You can imagine tulisema 900 million ndio wana collect every day.
Yeah. Each and every day. That is a lot.
So kama hiyo pesa ingekuwa inakuwa dedicated kwa road, that is kwa health.
Specifically, yeah. Kwa health sector.
Kama ingine ya road ingekuwa ni ya road. Kama ni ya agriculture inakuwa ni agriculture. Kama ni ya any other usage ingekuwa pale, ingekuwa iko sawa. But sasa unakuta sasa hii pesa inatolewa hapa inapelekwa kwa department ingine. Na sasa that's unaona kama saizi hatufai saizi kwenda kwa budget kupanga mambo ya road maintenance, because now kumekuwa na ile levy ambayo imekuwa, the fuel levy imekuwa ikikatwa pale. So it's just something needs to be done to the government, and they should do something.
Because they're saying that first, out of the 25 per liter of petrol and diesel currently collected as fuel levy, only 7 shillings is being sold.
Yeah.
Itakuwa inauzwa 7 shillings, inaongezeka. And say they get to say, Mr. Kimotho, the cash injection will also have an implication of non-performing loan in the banking system because several road contractors were facing threats of being auctioned. Alafu wanaandika wanasema risk. Although the fuel is being protected by the Act of Parliament and therefore guarded, we'll have to wait and see if some greedy politicians will not start plotting how to dip their hands in the jar.
So you can see it's very unfortunate kwa sababu Wakati wa collection, the system that we have ya collect pesa, it is one of the best in all sectors.
Yeah.
Tuna collect pesa, but after tume collect hizi pesa, so now the government now inaanza kutuonesha fears ya cartels, fears ya greedy leaders. Why should we now, kwa nini mambo kama haya yanakuja?
Na pia wao wanajua they are greedy leaders there.
They know, si wanawajua.
Wanajua.
Wanawajua. So why basi kama kuna hiyo fear, si wache kucollect hii pesa basi?
Wachie wananchi pesa yao.
Waache kucollect hii pesa ikae tu hivyo basi. Because kama wana collect, after collection tena wanaanza kutuambia fear sijui of what of what. And then pia unaona pia contractors nao pia wanakuwa kwa shida. Because contractor amepewa hii barabara, so anaenda kwa bank anapewa pesa za kufanya hiyo kazi, and then the government akuje mlipe baadaye.
Yes.
Then at the same time unakuta government ina delay kumpatia pesa, ama hizo pesa zinapotelea, ama kuna kuwa na issues ambayo inakuja naambia barabara nilitengeneza sijui haikufanya nini, haikufanya nini. So it's something that they need to do.
Nataka, yeah.
Yes.
And as we get to end up, we have 3 minutes. What do you have there?
So there is still the issue of Nakuru governor. Sasa kuna activists ambaye aliandikia US president.
Maternity leave. What? That's serious?
Yes, aliandikia US president a letter ya kuweza kudeport our governor. So that is where now the situation now
Then you it is getting bad each and every day.
anaitwa Evans, that is Kimori, is a civil engineer ambaye kulingana na gazeti hapa na aliweza kuandikia barua Donald Trump. So na ni yeye tu ambaye alikuwa ame collect the 2000 signatures wakapeleka kule kwa the county assembly wakitaka kujua now the governor is. Pia tukaona the leadership ya that is the senate that is the women ladies kutoka pale Senate walikuja na wakatetea the governor that they should respect ile situation anapitia because it's a situation of motherhood.
Yeah. But it sounds fair, Mr. Kimotho. Yeah, that's the situation of motherhood.
And also she has a right ya kuenda kutafuta medical that is the medical nini mahali anataka.
Yeah.
So kuna hiyo mambo ambayo yako pale, but at the same time pia huyu ni kama huyu ni mwananchi wa Nakuru.
What do you have to say on that? Mwananchi wa Nakuru.
Ni mwananchi wa Nakuru anataka kujua gavana wao nini mahali yako.
Ako wapi?
It could have been very easy now for yule ambaye ako in charge, the deputy governor, angekuja address hawa, angewaita awaadressie na waongeleshe.
Yeah. Yeah, that's true.
It's something ambayo is very simple.
Na pia gavana yeye mwenyewe aongee sasa. Hizi mambo zimekuwa mingi sana. That is what we had today for the current affairs on what is happening.
So we have a lot of news ambazo ziko hapa, things to do with education and things to do with business. So grab your copy and uangalie the advice ambayo tumepatiwa hapa.
Yes. Maneno ya mwisho and encouragement of the day for the viewers.
Just want to say thank you for being there for us. Mnaweza tuachia comment pale tuweze kudiscuss more on the issues ambazo tumekuwa nazo hapa, na kuwa na siku njema.
Well, thank you so much for tuning in for this segment. My name is Angela Kabete. We had an amazing time together with Bwana Kimotho, making sure that you stay updated of what is happening. This show has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is ICT, cosmetology, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out over the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.